John Pombe Magufuli, Mama Janet Magufuli na mawaziri wote, waheshimiwa wananchi wote wa Nkasi, itifaki imezingatiwa. Mheshimiwa Rais, kwanza kabisa nakushukuru sana katika wilaya yangu ya Nkasi kwa mambo uliyotufanyia sisi wana Nkasi, hasa kwa kufungua mipaka. Kusema kweli, kuacha mipaka wazi kwa ajili ya wakulima wa mahindi, umetusaidia sana wakulima wangu mpaka wamepata bei ya magunia shilingi 60,000. Mwaka jana mahindi alifika 20,000 mheshimiwa. Hakuna mtu anasema kwamba aliwatafutia soko. Soko limejitafutia lenyewe mheshimiwa, kutokana na uwezo wako kukataa kufunga mipaka ya mahindi Mheshimiwa Rais. Nakupongeza sana Mheshimiwa Rais. Mwenyezi Mungu azidi kukuzidishia kila la heri Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, ulinipatia gari ya wagonjwa. Leo ile gari ya wagonjwa nilipeleka katika kata ya Kabwe na Korongwe Mheshimiwa Rais. Imeokoa kina mama wajawazito 153 mpaka leo hii. Acha wagonjwa wengine. Mheshimiwa Rais, ulipokuwa waziri wa ujenzi, nilikuomba majengo ya serikali ambayo ilikuwa inatumia wakandarasi wa njia Paramawe ulinipatia, nilikuomba na leo tumefungua chuo cha VETA na wanafunzi wapo pale kwa ajili ya masomo ya VETA Mheshimiwa Rais. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Vituo vya afya Mheshimiwa Rais umetupatia katika wilaya yetu vituo vitatu. Kimoja Wampembe, kimoja Kirando na kimoja hapa Nkomolo pamoja na vifaa vyake. Leo hapa Nkomolo, Kirando na Mpembe panafanyika na operation kwa vituo vile vya afya. Mheshimiwa Rais, nakushukuru. Tangu uhuru kuumbwa nchi hii hatukuwa na hospitali ya wilaya. Leo umekuja kuzindua kuweka jiwe la msingi kwa hospitali ya wilaya. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Umeme Mheshimiwa Rais katika jimbo langu Mheshimiwa Rais, kila kijiji Mheshimiwa Rais kuna nguzo ya umeme wa kandarasi kwa kazini. Hakuna hata kijiji kimoja kitakosa umeme Mheshimiwa Rais katika awamu ya tatu. Hongera sana Mheshimiwa Rais. Kuhusu minara ya mawasiliano Mheshimiwa Rais imeota kama uyoga. Hakuna hata kitongoji kimoja kina mawasiliano. Imesimama kama uyoga kila kona. Mheshimiwa Rais, tuna matatizo, changamoto zisikia kwa makini. Matatizo ya maji Mheshimiwa Rais. Umetoka kule sekondari na shule ya msingi na Manyere, wamekuambia shida kubwa ni ya maji. Maji ni uhai, bila maji hamna maendeleo. Lakini kwa sasa serikali ileta hela, lakini tatizo mheshimiwa, wafanyakazi wako wanashirikiana na wakandarasi wanatuibia hela. Mkandarasi peke yake Mheshimiwa Rais hawezi kuiba hela mpaka watumishi wako wanawasaidia kuweka miradi kuwa ghali na certificate za hewa kuwalipa pesa. Mradi wa bwawa la Mfili mheshimiwa, ambao ni uhai wa mji wa Namanyere, walimpa mkandarasi anaitwa Hemetek, walimpa mradi kwa 730 milioni. Ukaenda kuangalia mradi Mheshimiwa Rais, hata milioni 300 haufiki. Niliziwia certificate ya mwisho ya milioni 300 asilipwe kwenye bwawa, tukiwa na waziri aliyong'olewa uliyemtumbua. Tulikuwa na rasi ambaye leo ndio katibu mkuu wa bunge, na alisema kwamba mkandarasi asilipwe pesa mpaka waje wataalamu wachunguze bwawa, lakini alilipwa milioni 300 za mwisho bila sikujua Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, mkandarasi anaitwa Wimbe alipewa pesa 201 milioni kwa mradi wa Kamwanda Kirando. Kitu alichofanya Mheshimiwa Rais ni cha ajabu. Alinunua jenta moja, pampu moja na vizimba 15. Hamna kitu, akachukua hela akakimbia. Nimwambia mtafute mpaka leo sijui yuko wapi. Cha ajabu kingine Mheshimiwa Rais, serikali ilijenga kwa wananchi wa Kirando kwa ajili ya kujenga cold room kuhifadhi samaki na migebuka kule kwa isiharibike. Mradi ulikuwa 356 milioni. Lakini cha ajabu Mheshimiwa Rais, alilipwa pesa zote awamu tatu, certificate tatu, akamaliza hela za mradi, lakini mradi hamna kitu, na mashine alizonunua za kuhifadhi nyanya na cabbage kupoza tu, sio samaki Mheshimiwa Rais. Na mradi uko hoi Kirando. Mradi wa umwagiliaji, skimu ya umwagiliaji ya wakulima wa mpunga Kirando na Katongoro Mheshimiwa Rais, zaidi ya bilioni 1.8, lakini mpaka leo Mheshimiwa Rais hausaidii wakulima, ni mradi hewa na wakandarasi washakimbia na mahela yetu kwenye mgongo. Mheshimiwa Rais, huyo Wembe mwenyewe contractor ndio alitaka kupewa mradi wa bilioni 7.4. Lakini kwa jitihada zangu Mheshimiwa Rais, ilikuwa vita ya ajabu. Walinifuata mpaka Dodoma kutaka kunihonga. Shahidi ni mbunge wa Chemba Nkamia aliniambia, lakini Nkamia akamwambia kesi haongeki, wakakimbia.
Nilikupigia wewe nikakujulisha, lakini nakushukuru mheshimiwa, baada ya masaa 18 ulimtimua mkurugenzi na mhandisi, na mpaka sasa hizi hela tumeziziwia. Mradi wenyewe kutoka bilioni 4, bilioni 7.4 umekuwa bilioni 3.1 kwenye jitihada za Waziri Mbarawa. Namshukuru sana mheshimiwa waziri. Mradi wa maji Namanyere ambao ndio mji ambao hauna maji kabisa, tunapata maji kwa asilimia 16 Mheshimiwa Rais. Huu mradi walitangaza tenda, mkandarasi akaomba kwa bilioni 1.95. Profesa Mbarawa alipochungua ule mradi, alipochunguza akamwambia hapa zimetaka kuchukuliwa milioni 300 Mheshimiwa Rais. Akamuita mkandarasi, akamwambia tunaokata milioni 300. Una hiari kufanya huu mradi kwa hizi kilomita na kununua kujenga tanki la lita 500,000 na kununua pampu mbili. Unakubali tukate 300,000 au uwache utafanya si wenyewe? Akakubali Mheshimiwa Rais. Ilikuwa tuibie milioni 300. Sasa nakuomba Mheshimiwa Rais, zile milioni 300 zisaidie wananchi wa Mkangale, wananchi wa Mabatini, hospitali ya wilaya na sekondari ya Ntasi kuwapelekea maji. Maana mtandao haufiki kule Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, na kuomba kwa heshima na taadhima hizo milioni 300 zisaidie kusambaza maji katika sehemu mbalimbali za mji wangu wa Namanyere ili wananchi wengi wapate, kwa sababu huo mradi ukikamilika ni asilimia 46 tu ya maji watapata katika wananchi wa Namanyere. Mheshimiwa Rais, na kuomba vile vile Mheshimiwa Rais utuongeze ahadi uliyotoa Mheshimiwa Rais ulipopita kuomba kura hapa, ahadi ya kilomita 3 barabara, wakandarasi wako kazini na baadhi ya barabara tayari wameshatimiza na wote wako kazini karibu wamalize hizo kilomita 3. Asante sana Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Ahadi yako umetimiza ulioahidi wananchi kwenye viwanja hivi hivi. Tayari wakandarasi wako kazini na hizo kilomita 3 karibu watatukabidhi. Na kuomba Mheshimiwa Rais utuongeze tena kilomita 3 katika mji wetu wa Namanyere, tutakushukuru sana Mheshimiwa Rais. Mheshimiwa Rais, tumeokoa sisi bilioni 4.3 kwa mradi wa Kamwanda. Na kuomba hizi hela Mheshimiwa Rais zilikuwa zimeshachukuliwa kabisa na wakandarasi. Walinipiga vita Mheshimiwa Rais, wakafanya kwa kila hila, na mpaka sasa wanapita humu mjini kunichafua na kusema nyie wananchi wa Nkasi tuchange pesa tumuondoe huyu mbunge ndio anachelewesha maendeleo ya wilaya yako. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais uwe macho, hasa mkandarasi aliyepewa tulimkata milioni 300. Anatumia lugha chafu kwenye mabaa, kwenye kila kitu, na ameahidi sio atachanga pesa ili kuhonga sijui wananchi waanze kunitukana kunikataa katika wilaya ya Nkasi. Lakini nasema sitakubali Mheshimiwa Rais. Hawa wananchi wamenipa kura kwa kuhangaika kunipa kura, siwezi kuwasaliti. Siwezi kuwasaliti. Kuna matatizo Mheshimiwa Rais katika kata ya Kipili na kata ya Mkinga Mheshimiwa Rais. Wananchi wa kule kuna sekondari ya Kipili, Kipili Secondary School. Lakini nikienda kuhamasisha michango Mheshimiwa Rais kwenye kata hizo mbili wanakataa. Sababu wanakataa Mheshimiwa Rais ni ya msingi. Kulikuwa diwani katika kata ya Kipili Mheshimiwa Rais. Wakati diwani hahusiki kuchukua tenda, alichukua tenda Mheshimiwa Rais ya milioni 42.7. Akazitafuna zote. Wananchi wananiambia hatutakubali kuchangia mpaka huyo diwani arudishe pesa zetu. Mheshimiwa Rais, kusema kweli na kushukuru sana. Mwenyezi Mungu akusaidie, akujazie afya, akujazie ujasiri, usiogope lolote. Mwenyezi Mungu na yuko nyuma yako, anakulinda. Kusema kweli Mwenyezi Mungu, sisi tuko mpakani huku. Tuna wananchi wa Zambia, wananchi wa Burundi, DRC Congo. Wanasema nyie mmepata rais hajaonekana katika dunia hii, katika Afrika. Unatujengea sifa kwenye nchi za jirani Mheshimiwa Rais. Tunakuomba Mheshimiwa Rais, usichoke. Yoyote anakwenda kinyume Mheshimiwa. Nimeokoa kwenye hospitali ya mkoa ya wilaya, tumeokoa hospitali ya wilaya. Nilitoa bei elekezi. Waitebea mafundi, kaambia hakuna kuwapa mafundi pesa mpaka mimi mbunge niwepo. Nimeokoa milioni 90 Mheshimiwa Rais. Nikakata kila jengo pesa, kila jengo pesa, nikaambia hizi mkitaka mtajenga, msitaka mjenge tutatangaza upya. Wakakubali. DC wangu akaokoa pale zaidi ya milioni 35 kwa madirisha. Na juzi ameokoa 93 milioni DC. Kwa watendaji wataka kuiba hizi hela Mheshimiwa DC. Aliokoa kituo cha afya cha Kirando Mheshimiwa DC 36 milioni. Wataka kutupiga hewa. Ndugu yangu Mheshimiwa Rais, na kuombea kila la heri kwa Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu akujalie afya, akujalie uzima wewe na familia yako, uzidi kutuongoza katika nchi yetu Tanzania. Asante sana Mheshimiwa Rais.